Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya ujumbe ambao umezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii ni ujumbe kwenda kwa wadada wote. Ujumbe huu umetolewa maalum kwa ajili ya wadada, ujumbe ambao Zuhura ameuzungumza kuhusu wadada ambao wanaenda saluni kuweka weaving. Moja ujumbe ambao umezua gumzo sana. Hata Juma Lokole mwenyewe amekuja akatia neno kwenye moja ya video hii ambayo Zuhura ametuma ujumbe huu kwenda kwa wadada wote, wamama wote ambao wanaweka weaving. Sasa video yenyewe ambayo inazungumziwa sana ni video ambayo nami nimependa nikusogezee, ni video ambayo anazungumza Zuchu mwenyewe kwenda kwa wadada wote ambao wanaenda saluni na kuweka weaving. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tusome alichokizungumza Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram.
Watu wanaenda saluni kuweka mawivi, sisi tunaenda saluni kusuka nywele mbili.
Sasa Juma Lokole baada ya kuposti video hii, video ambayo imekuwa na mjadala mkubwa sana huku Instagram, Juma Lokole alikuja akasema kwamba umependeza mdogo wangu kama mwanafunzi wa la 7B, akaweka emoji za kucheka. Umependeza mdogo wangu kama mwanafunzi wa la 7B. Nadhani umeutazama ujumbe huu ambao Zuhura ameutuma kwenda kwa wadada wote, kwenda kwa mama wote ambao wanaenda saluni na kuweka weaving. Anakuambia kuna watu wanaenda saluni na kuweka weaving, lakini yeye anaenda saluni kusuka nywele mbili. Yani Zuchu bana na mambo yake tu ambayo yeye anajua. Moja ujumbe ambao Zuchu ameweza kuzungumza kwenye video hiyo, lakini Juma Lokole naye akatia neno akisema kwamba umependeza mdogo wangu kama mwanafunzi wa la 7B. Je, la 7A yupoje jamani? Lakini huyu hapa akaandika maoni yake akasema kwamba sitaki dhambi jamani, nimemwahidi Mungu sitofanya dhambi, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio nini hicho, lakini tumaziwa dada kama liliwa na nini? Achana napo hapo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ifike stage mheshimu Muumba, yani Mungu jamani, yani mnamkosoa mtu aisee, nyie ni wazuri sana, mnaweza kushindana, mnaweza kumshinda yeye. Acheni mambo yenu, acheni kumkosoa Muumba jamani. Akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba no surgery no skip. Lakini huyu ni natural tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ujue sometime ukimwangalia Zuchu kwa mbali unaweza ukasema ni beki tatu. Kuna muda ukimtazama Zuhura, ukimtazama Zuchu kwa mbali unaweza ukafikiria huyu ni beki tatu, yani ni mfanyakazi wa ndani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, haya maneno kwa kweli mimi simo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, nimeona tu maziwa kama nilivyo macho mimi. Nani ameona kama mimi jamani? Kumbe hapo inabidi uangalie kwa jicho la kimbea kabisa. Lakini kumbe kigwangula cha karibu nusu karne. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli bwana Simba ila la masimba amekipenda kifua. Lakini huyu hapa akasema kwamba nyoo kama mbegu za machungwa ga, staki mie jamani, staki uchokozi huo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hicho kifua hata akitembea uchi hashtui mtu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unajikuta mzuri hata ukisuka nywele mbili, endelea kujitekenya mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vinakuaga na K-tamu videmu vyenye chuchu hizi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huu ndio mwili wake sasa, ukianza kujiongezea mengine mengine utakuwa mbaya. Anyway, mwanaume amekipenda kifua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi Juma Lokole, huyu binti Zuu Akijiangalia anajiona kweli Mrs fulani, Mrs dash dash, au anajidanganya mwenyewe. Nahisi na anajidanganya mwenyewe na hisia zake, maana najua hata wewe unamcheka chini chini binti wa watu. Unaambiwa Juma Lokole hivi Zuchu akijitazama yeye kama yeye anaona kabisa anafaa kuwa Mrs fulani, Mrs dash dash, Mrs Chiku, au anajidanganya yeye mwenyewe na hisia zake. Nahisi hata we Juma Lokole unamcheka binti wa watu chini chini. Wasoma komenti tujuane, gonga like hapo, lakini sipendi hivyo hivyo jamani, mimi nakapenda tu Kazuhula, hata sijui nacheka nini jamani. Akaweka emoji za kicheka, lakini huyu hapa kifua sasa jamani. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema huyu ni mimi kabisa jamani, huyu ni mimi, ni mimi, ni mimi kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba natural beautiful, akaweka emoji za makopakopa, akasema kwamba yani haka karembo ni kazuri kwa kweli, mimi nakapenda kalivyo hivyo hivyo. Maoni ni mengi kweli kweli, hebu andika nayo maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.